KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na kwetu sisi wataalamu, nikiangalia rika hapa wengi ni rika letu na kwenda juu mpaka kuwafikia kaka zetu. Ili ni rika la sanduku la posta. Naenda paredi kusubiria barua, sanduku la posta. Sasa tumeendekeza sanduku la posta mpaka maofisini. Ofisi zote za serikali ziko hapa. Linapokuja jambo linalohusu Watanzania, miradi ya maendeleo, linahitaji utatuzi, ofisi zetu ziko karibu sasa kwenye mji wa serikali hapa Mtumba. Hatuna haja ya kuandikiana barua kwamba utekelezaji tuna nukuu barua utekelezaji barua ilishaandikwa kwenda wizara ABC kwa kumbukumbu namba hii. Hapa mnaweza mkakutana kwa kutembea kwa mguu, mtatue jambo lolote lililokwama. Nimekuwa nikiona kwenye vikao taarifa ya utekelezaji wa jambo inataarifiwa barua ilishaandikwa. Mnaandikaje barua ofisi zinatazamana? Simkae muandike muhtasari wa kikao kama mnatafuta kumbukumbu. Barua ni nusu ya kuonana. Sasa mko hapa mnaonana, kwa nini mnatumia nusu? Jengo hili na lile pale. Tukwamue. Tunapoandikiana barua tunatumia mwezi, miezi. Kwanza barua hii kama inaenda posta inaenda wapi sijui. Iende kwanza wapi haya yalikuwa mambo ya zamani hayo. Kama tunataka kumbukumbu zibaki kwenye mawasiliano ya kiserikali, tuandike ile taarifa ya kikao kwamba tulikuwa na jambo hili, wizara fulani limekwama, tulikutana na wizara B, kwa kumbukumbu hizi tulichokubaliana ni hiki, tuende kwenye utekelezaji. Hii ya kuripoti kumbukumbu ya barua kwamba ni utekelezaji, hii ni mambo ambayo yanachelewesha ufumbuzi wa kero za wananchi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.